Moja kati ya vitu ambavyo nilikuahidi ni kwamba nitakupa update za kila kinachoendelea kuhusiana na story ya kuvunjika kwa penzi la Diamond Platnumz na Zari, au vipi? So nimekupa story nyingi sana. Leo Zari the Boss Lady alionekana kujibu kile ambacho alikuwa akiandika Diamond Platnumz siku ya jana. Kuna story ambazo nilikusanua jana kwamba Diamond Platnumz alikuwa akionekana akiposti kwenye Instagram yake video clips za nyimbo fulani hivi za mapenzi na kuandika vicaption fulani ambavyo vilinukuliwa na kusemekana kwamba vilikuwa vinakilenga kile ambacho alikiandika Zari the Boss Lady siku ya Valentine kwamba amemwacha, amestopisha uhusiano wake au vipi? So leo Zari the Boss Lady kupitia Snapchat alipost video ambayo inamuonyesha akiwa chumbani kwake akitazama video ya wimbo wa Sikomi wa Diamond Platnumz, na kipande ambacho kilikuwa kina play ni pale ambapo Diamond Platnumz alikuwa anaimba kwamba Mola kantunuku Zari kanizalia dume na mwali au vipi? So Zari the Boss Lady alipost video akiwa ana shoot kipande hiko kwenye screen na kuandika maneno yanayosomeka kwamba utakoma tu mwenzangu au vipi? So wimbo huu wa Diamond Platnumz unaitwa Sikomi. Zari kaandika pale kwamba utakoma. That means kwamba anamwambia Diamond Platnumz this time around bro utakoma. Yeah, hiyo ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana siku ya leo, zimezua gumzo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nini maoni yako kwa hicho ambacho amekiandika Zari? Unahisi kuna ukweli wowote kuhusu kuachana kwao? Maana Esma Platnumz alifanya interview na IOTV na akafunguka kwamba hajui kama wawili hao watakuwa wameachana kweli. Anahisi kwamba hawajaachana. Kwa hichi ambacho kinaendelea, kwa hiko ambacho amekiandika Zari, unahisi kuna ukweli kuhusu kuachana kwa hawa watu wawili? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawis mwanangu. Usiache kubofya subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Ciao.